Ni wakati mwingine tena tunakutana leo ikiwa ni Februari 9 mwaka 2022. Ndani ya Chimbo tunatazama yale ambayo yamepewa kipaumbele. Uhali gani? Ni Dizo Click, Instagram, Facebook, TikTok na Twitter pia 0756028371. Hiyo ni code ya WhatsApp. Chimbo kuna Championi, Mwana Spoti na gazeti la Mwananchi, pia kuna gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru tupo nalo mkononi pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Moja kwa moja tukianza kuangalia yale yaliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wao leo Februari wanatuambia kwamba acheni waje, Simba kutoa makucha kwa ASEC Mimosas Kafu, yaita mashabiki kuona mechi ya maana kwa buku 5 tu, yasema huwa haifanyi makosa, Yanga waanza kulia na waamuzi. Habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe leo Februari 9. Na leo kando gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kwenye habari za michezo, wao wanasema kwamba nyota Manchester United wapewa onyo kali. Hii ni habari ya kimataifa. Na kitaifa wanasema kwamba wanasheria Simba wafunguka, sakata la mkataba GSM, wanasheria Simba wafunguka. Hiyo ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Na leo kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Uhuru, ukweli daima, kwenye habari za michezo wanasema kwamba Tanzania yajipanga kombe la dunia. Tanzania yajipanga kombe la dunia. Habari nyingine inasema kwamba anwani za makazi, Rais Samia awapa ujanja wasanii. Rais Samia awapa ujanja wasanii. Habari nyingine inasema kwamba Msagasumu aja na kolabo kuinadi Singeli. Msagasumu aja na kolabo kuinadi Singeli. Naliweka kando gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Februari ya leo. Wao wanasema kwenye habari za kimichezo, Simba yaipania ASEC, Mane ushindi wa AFCON ni alama katika maisha. Hii ni habari ya kimataifa. Habari nyingine inasema kwamba Yanga yalia na waamuzi. Yanga yalia na waamuzi. Habari nyingine inasema kwamba tuzo ya mpa kiburi baraza. Tuzo ya mpa kiburi baraza. Ni kiburi gani hicho? Jipatie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari la Februari 9, 2022. Pia pana habari picha hapa inaonyesha mshambuliaji wa Simba Queen Opah Clement kulia akiwania mpira na kipa wa Bao Bao Queen Faraja Hamadi katika mchezo wa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara uliochezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma jana. Simba Queen ilishinda mabao 3-1. Ni habari picha kwenye ligi ya wanawake. King Mbuzi ana habari nyingi sana za wanawake. Naweka kando gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Mwanaspoti. Kianza kuangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kitaifa, wanasema kwamba kilichomkuta chama Simba, kilichomkuta chama Simba. Habari nyingine inasema kwamba huko kambini dozi nene, mastaa wapikwa upya, Nkane aonywa, Nkane aonywa. Habari nyingine inasema kwamba Kaseja uwezo tu silogi mtu. Star huyo wa zamani wa Simba na Yanga anasema. Habari za kimataifa wanasema kwamba hey, Bruno awapiga Arsenali. Wanataka ubingwa wa ligi na zaidi tunataka. Ni habari ya kimataifa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba usikonde maneno ya Mane kwa Salah baada ya fainali AFCON 2021. Maneno ya Mane kwa Salah baada ya fainali ya AFCON 2021. Naliweka kando gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Championi Jumatano ya Februari 9, 2022. Kitaifa Wanasema baada ya kurudi Bongo, Simba Sport Club yamchimba mkwara Morrison. Baada ya kurudi Bongo, Simba Sport Club yamchimba mkwara Morrison. Dakika 180 za mpasua kichwa Nabi Yanga. Dakika 180 za mpasua kichwa Nabi Yanga. Pana mabao yote 23, mabao yote 23 ndani ya gazeti la Champion Jumatano. Habari nyingine inasema kwamba Simba yashtukia janja ya ASEC yatangaza vita. Habari nyingine inasema kwamba timu ligi kuu yapigwa mkono yavunjwa, basi la timu la geuka dala dala. Kimataifa ndani ya Champion Jumatano anasema kwamba Zidane amtaka Ronaldo PSG. Zidane amtaka Ronaldo PSG. Habari nyingine inasema kwamba Mbappe nataka tuifunge Real Madrid UEFA. Mbappe nataka tuifunge Real Madrid UEFA. Habari nyingine inasema kwamba Eriksen, nilijua nitacheza tena siku mbili baada ya kuzimia. Nilijua nitacheza tena siku mbili baada ya kuzimia. Habari nyingine inasema kwamba Salah apania kuwalipiza kisasi Senegali. Salah apania kuwalipiza kisasi Senegal. Ni habari ambazo zimekuwa kipaumbele ndani ya gazeti la Champion Jumatano. Kuna makala, story exclusive kitaifa na kimataifa. Dizo Click Instagram, Facebook na Twitter pia na TikTok na 0756028371. Hiyo ni kodi ya Telegram na WhatsApp. Bye bye.